Andiko moja Mathayo, ile Mathayo 6:33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mtazidishiwa. Kuna watu hapo ukileta limpasuo lile kitu la kupasulia lile licheseo la kupasulia lile, ukipasua hivi pa, utakuta wamejaa huku ndani, ufalme haujajaa. Mambo mengi utakuta yaliyojaa huko, utacheka mwenyewe, utarukaruka, utashangaa. Ufalme uko mbali. Utakuta pesa zimejaa kwenye kichwa, paka kichwa kinaelemea upande mmoja. Pesa, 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 utaenda nazo wapi? Pesa zitabaki. Walikuwepo watu wenye pesa, wameziacha pesa. Lakini ukipata maarifa, ukipata hekima ya kimungu, utaenda nayo mpaka mbinguni. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Una bidii ya kutafuta mambo yako, una bidii ya kuongea, una bidii ya kufanya vitu vingi, una bidii ya kuwasengenya wengine. Hauna bidii yenye hekima ya kuwasaidia, hauna hekima katika kinywa chako ya kuleta maarifa kuwaweka wengine karibu na Mungu. Una kinywa cha uharibifu. 18. Utajiri na heshima, utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Umesikia iko kwa nani? Kwako. Iko kwako, iko hapa ardhini. Bwana anasema hivi, mstari wa 18 tunausoma, utajiri na heshima. Utajiri na nini? Anaanza mambo mawili, utajiri na heshima. Tatu, anaeleza kitu kingine, anasema ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa Mungu kuna utajiri udumuo na haki pia. Unaweza ukawa tajiri, unaweza ukawa na maarifa ya vitu vingi na mali nyingi, na visiwe na utajiri wa kudumu kwenye maisha yako na usiowapendeza hata wengine. Utajiri unaodumu kwa Mungu ni upi? Ni huo wa kutafuta magari, ni huo wa kutafuta majumba, ni huo wa kutafuta watoto kwenye matumbo yetu ya uzazi. Oh, ni huu ambao tunatafuta maarifa na elimu nyingi, ndio huu udumuo. Na haki pia. Haki ni hii ambayo tunapatiana haki. Yani ameamua kwa haki bwana, ndio hii. Kwa Mungu kuna utajiri unaodumu milele na haki inayodumu milele. Ni kwamba tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani tunayoipata kwake ni utajiri wa kuwa na Mungu milele. Kama kuna magari utayapata, utayaacha. Tunadanganyana eti? Ni kweli au si kweli? Tunakaa na magari yanadumu milele. Mbona magari hayadumu milele? Pale Mpanda kuna tajiri mmoja anaitwa Salum Tumbo pale Mpanda. Magari yake yalikufa yote, yako juu ya magogo, yako juu ya mawe, na sasa hivi anaweza kuwa ameuza scraper na alikuwa na magari mengi. Je, hapa kwenu hujaona mtu amepaki vigari juu ya vimawe? Vinadumu milele? Je, hujawahi kukuta gari limeisha mpaka limekaa bodi liko tu hapo limekaa kocho? Haujawahi kuona? Haidumu milele. Utajiri udumuo milele unatoka kwa Bwana. Ni huo utajiri wa kuwa na uzima na maisha ya milele. Lakini kama kuna utajiri pia kwa Mungu upo, hata huo wa kawaida wa kula, wa kupata fedha za nini upo. Lakini Mungu anataka kutuhatarisha, hekima anatuhatarisha kwamba tupate maarifa na hekima njema. Basi tumpende kwanza Mungu, kwa sababu kwake kuna utajiri unaodumu wapi? Milele. Kuto kumpenda Mungu na kumtafuta kwa bidii, tunaweza tukapoteza kama walivyopoteza matajiri. Kuna matajiri walikuwa na biashara sasa hivi wamefunga. Kuna watu walikuwa na magari sasa hivi hayapo. Kuna watu walikuwa na pikipiki sasa hivi haziendeshwi, zimebaki frame, ziko ndani kocho. Nisikilize kwa makini. Utajiri udumuo unapatikana kwa Mungu peke yake. Shetani ana utajiri udumuo. Pamoja anaweza kusema, sikiliza nikwambie mfano mzuri. Mwaka nafanya uganga kienyeji, nilikuwa na kajumba pale Mbuyuni. Pale Mbuyuni pale unapovuka limto tu kwa upande wa huko. Kuna maarufu mganga mwingine anaitwa pale Zeruzeru, ndio tulishawahi kushindana naye sana. Sikiliza. Moja ya mambo ambayo shetani, mapepo yalikuja akaniambia, nilikuwa na shida ya hela. Tunahitaji pesa sana, pesa. Na shida na hela sana, niende kule Katavi kutengeneza madawa mengine ambayo yalikuwa ni makubwa sana ili niweze kuja tena. Wakati ule natafuta hizo hela, mapepo yalipanda yakasema atakuja mtu, atakuja na 400,000. Shida yake ni kuua. Nyie msiue, chukua hela, nenda. Unaona yamefanya nini? Yamedanganya. Tumepata hela, tumeenda. Shetani wakati wowote ni baba wa uongo, ndiye kazi yake ni hiyo tu. Amen. Kwa hiyo utajiri na heshima ziko kwa Mungu. Kama unataka uwe na utajiri wenye heshima, fanya na Mungu pia. Mpende Mungu, jitoe kwake, Tafuta kwake Mungu atakupa utajiri wenye heshima, hata hautaondoka mikononi mwako kirahisi, na heshima utakuwa nayo. Leo hii kuna watu wana utajiri wanalala chini. Kuna tajiri mmoja pale Katavi anatembea na ndala, pamoja ni tajiri na magesti mengi, lakini anatembea na ndala na suti, vaa suti kila siku na ndala chini. Hivi unaona ni nzuri eh? Kuna watu matajiri wanalala chini chini kabisa kwenye ardhi chini. Kwa nini? Wameamua kutafuta hekima kwa shetani, utajiri kwa shetani. Lakini mwana wa Mungu ulioko hapo unanisikia, kama unataka kufanya kazi nzuri na biashara yako na elimu yako kwenye masomo yako, tafuta kwanza kwa Mungu. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Tafuta chini ya walimu wako, kaa chini ya wakufunzi wako, wakufundishe maarifa, upate hekima ya kukusaidia. Amen. Unafikiri mwanafunzi ulioko hapa unaenda shuleni, mwalimu anasema fanya jitihada za kujisomea, fanya jitihada za kufanya homework vizuri, au ufanye, unafikiri utafaulu? Hautapita kirahisi, maana inaandikwa, kamate sana elimu, usimwache aende zake, ndio ufunguo wa maisha yako. Penda masomo yako, penda yale masomo, na ukimuita Mungu kila wakati kwenye masomo yako utamuona ufahamu, utaona hekima ya kukusaidia kupambanua mambo na maarifa. Amen. 19, matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Umeisikia hiyo? Matunda ya Bwana, eh? Matunda yaliyopo kwa Mungu ni zaidi ya fedha, eh? Mstari wa 19 nipo. Matunda yangu hupita dhahabu. Matunda ya Mungu yanapita nini? Lakini dhahabu si ndio duniani tumesema ni bora? Si ndio tumesema ni bora jamani? Mungu anapotolea mfano kwa habari ya yeye alivyo kwenye mapenzi yake, anasema yeye ni kwamba matunda yake ni zaidi, yamepita, yani yamepita, hayapo hata kwenye kufananisha, yamepita. Kumbuka kuna kufananisha, kuna kupita. Kupita maana yake naposema huyu jamaa anafanya kazi kabisa, amemzidi yule, hapa tufananishe. Nasema huyu anafanya fanya kama fulani, si ndio? Anafanya fanya kama fulani, tunamfananisha. Yeah, tunamfananisha kama, sio kama. Mungu matunda yake sio kama, yamepita dhahabu iliyosafishwa. Dhahabu ikisafishwa kwa moto inatoka imeng'ara kule, inang'aa hivi, ukiangalia pako unasikia hey, hii ndio dhahabu safi. Sasa Biblia inaniambia kwamba matunda ya Bwana, baraka za kimungu, yani baraka, amani, afya na kila kitu kitatoka kwa Bwana. Matunda ya Bwana ni yapi? Katika matunda ya Bwana kuna kila kitu unakihitaji na yamepita dhahabu safi. Amen. Naam, dhahabu safi na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Faida ya Bwana kwa kumtumikia Bwana na kumtafuta Bwana na kumpenda kuna faida, tena faida teule. Unajua neno teule? Unajua maana ya teule? Teule maana yake tunasema ni kitu kilichotengwa kiteule. Ni wewe uliyetengwa mteule. Unajua wewe ni mteule. Kama wewe ni mteule ni zaidi ya watu wote wanaofanyaje? Walioko nje. Halo? Kwa nini nasema wewe ni mteule? Kwa sababu wewe umechaguliwa kutoka kwenye vyombo vilivyokuwepo vingine, umechaguliwa wewe pale ukawekwa sehemu nyingine, kwamba wewe ni mteule. Mteule ni mtu wa thamani, yani kwa Mungu, kwamba sasa kwa Mungu kuna fedha teule. Fedha teule ni fedha iliyopita viwango vya fedha zote, maana hiyo ni fedha teule, ina maana ni bora zaidi. Amen, amen, amen. Kwa hiyo tunajifunza nini? Mstari wa 17 umetuambia nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hapa wa 20 wa 19 unatuambia matunda yangu hupita dhahabu, naam si dhahabu tu, safi, tena dhahabu iliyosafishwa imezidiwa, lakini faida na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Amen. Kwa Mungu kuna kila kitu, kama tukikubali kuwa waadilifu kwa Mungu, tukikubali kuweka kipaumbele kwa Mungu. Sema wakati mwingi tumepata wakati mwingine walimu wa redioni, walimu wa kwenye TV, walimu wa mafanikio kupita walimu wa neno la Mungu lisilogoshiwa. Neno la Mungu lisilogoshiwa linapaswa lifasiriwe namna hii ili ufundishwe ufundishike. Amen. Mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Huyu ni hekima, yani ni Mungu mwenyewe anasema mimi natembea katikati ya njia ya haki.
Mungu atembei pasipo njia ya haki. Mungu atakuja kupita kwako, kwa sababu kwako amekuchagua, anaiona haki. Haki gani kwako anaitaka Mungu? Haki ya wewe kumwabudu kama baba, kama yeye baba yako, kama Mungu wako, kama Bwana wako. Amen. Je, unamwabudu? Kama unamwabudu, Mungu ataona haki kwako ya kwamba anahitaji kupita hapo kwako kwenye njia ya haki yake kwako. Je, Mungu ataiona haki yake kwako? Mungu aliyekukomboa ataiona haki yake kwako? Haki ya Mungu kwako ataiona? Amekukomboa wewe, ulikuwa tu upo. Angelikuacha nyani leo ungekuwa mbugani. Angelikuacha kuku wangekuchinja Krismasi na kuja kesho kutwa ungechinjwa wewe, ungeliwa nyama. Lakini anataka aione haki yako ya kumwabudu, haki yako ya kujitoa kwake, kwa mali zako, kwa akili zako, kwa vitu vyako, unajitoa kwake. Amen. Mstari wa 20 na ngapi? 21. Na niwarithishe mali wale wanipendao, tena wapate kuzijaza hazina zao. Bwana anasema anataka awarithishe mali wale wanaompenda, tena awajaze hizo mali, eh? Tena anafanyaje? Nawapenda, eh? Nami niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Sikiliza hiyo. Wewe unaosumbuka sana mpaka muda wa Mungu unakula, unakula muda wa Mungu wote na unakula wote, kana kwamba Mungu amekuumba akakuachilia kama kuku uliomnunua kule mjini. Yule kuku uliyemnunua siku ile ukamnunua ukafika nyumbani ukamweka siku ya kwanza kambani, siku ya pili ukamfungulia, cha nenda kajitafutie. Kuku akaanza kupuyanga mitaani, kapita hapa, kapita pale, kapita hapa, kapita. Ndio Mungu anafanya tofauti sana na kuku venye unamwachilia nyumbani. Anasema hivi, nawapenda niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza, nipate kuzijaza hazina zao. Baada ya kupata mafundisho na hekima na maarifa ya kumcha Mungu na kuendelea kumcha na kuendelea kujitoa kwake, anasema natafuta watu wanipendao niwarithishe nini? Kuna wakati tunapoteza baraka zetu na Mungu. Kuna wakati tunapoteza, tunajiona tuna nguvu, tunajiona tuna uwezo, lakini Mungu anasema nawatafuta watu wanaonipenda ili niwarithishe mali. Unakumbuka hapa binti, unakumbuka hapa mama, eh? Unakumbuka ulipokuwa binti unachumbiwa, mme wako alijitahidi muda mrefu, alijitahidi kuonyesha kwamba anakupenda na akaonyesha kukupa tu fedha au tu zawadi ili aweze uweze kuvutika kwake. Unaniambiaje? Utanikatalia hiyo? Utanikatalia hiyo? Huo ni mfano mzuri sana wa mama wa mabinti wakati wanachumbiwa kule. Wakati anachumbiwa mtu alikuwa anachumbiwa, anatafutwa. Mwingine alikuwa anafungiwa safari kutoka mbali, anapeleka tu zawadi zawadi. Mimi nasema kwani si mwanaume hapo? Sina mke yule pale. Eh? Tu zawadi zawadi kwanza tunapelekwa ili avutike vutike, awe karibu. Siku ya kwanza anijui kabisa. Yaani inawezekana hata kuongea ni mbali, hatuongei. Zawadi ya kwanza karibu, nasogea sogea kidogo. Zawadi ya pili inaonyesha ananipenda. Hatupendi kwa maneno tu, matendo yetu yanaonyesha tunampenda Mungu. Haya, tunampenda Mungu mdomoni. Wakikukuta pale umekaa, ndio kwenye biashara, ndio kwenye ofisi, ndio shambani, ndio kwenye ofisi yako. Wakuuliza unampenda Mungu? Nampenda Mungu sana, Mungu sana. Lakini matendo yako hayaonyeshi anampenda Mungu. Mungu atajua tunampenda, mmewekeana ratiba kwamba kuna ibada, kwamba kuna kadhalika, 1 2 3. Amen. Amen. Ehe. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Huyu ni Yesu, huyu ni hekima. Anasema Bwana alikuwa naye kabla ya matendo ya kale. Matendo gani ya kale? Sio agano la kale haya ya juzi. Kabla ya matendo ya kale, kabla ya uumbaji hata wa ardhi, maji, kugawa bahari. Mungu anasema huyu hekima anasema nilikuwa naye. Nilikuwa naye. Bwana alikuwa nami mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Na mstari wa 23, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Anasema nilitukuka tangu awali, kabla haijakuwepo hii dunia tunayoikanyaga leo. Huyu hekima ni nani? Nikupe siri wa huyu hekima ni nani?
Huyu hekima ni Yesu Kristo aliyefanya njia kwenye maisha yako kuleta ukombozi. Yesu analeta hekima, analeta maarifa, analeta mabadiliko ya kweli. Yesu alikuwa mwanzo kabisa na Mungu, maana yeye ndiyo hekima iliyokuja duniani kuleta ukombozi kwenye maisha yetu. 24. Wakati visipokuwako vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zijazo zilizojaa maji, kabla mlima haijakuwako imara, kabla ya vilima na alizaliwa, alipokuwa haijaumba dunia, alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, na alipothibitisha mbingu na alikuwako, na alipoipiga duara katika uso wa bahari na alikuwepo, alipoifanya imara mbingu iliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, nilikuwepo. 29. Alipoipa bahari mipaka yake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, na alipoipiga misingi ya nchi, nilikuwepo. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Amen. Huyu anayesoma ni yule alianza kujua kusoma akiwa la saba. Ujue kwamba neema ya Mungu ipo. Hata wachawi wakikufunga, hata wakifanya vyote, kama hekima ya Mungu utaiamuru ndani mwako, utafanya vitu vinavyotikisa dunia, utafanya vitu vinavyoshangaza, kwa sababu Mungu ameenda kuachilia hekima yake ya kimbingu. Amen. Anakiri, anasema ndipo nalipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Kwa nini anasema kama stadi wa kazi? Hekima itakuleta kwenye ubora, itakuleta kwenye kupambanua, itashirikiana na kitu kinaitwa maarifa. Ndipo utasema tunaabudu leo hivi, leo tunasifu namna hii, leo tutamtumikia Mungu kwa njia hii, kwa kumtolea au kwa kuwatembelea wajane na yatima. Hekima. Amen. Amen. Basi wanangu, sikilizeni sana, maana heri hao wazishikao amri zangu. Mstari wa mwisho. Basi wanangu, nisikilizeni sana, heri wazishikao amri zangu. Hiyo ni ya msingi sana kwenye maisha yako. Amen. Hebu tuondoke kidogo twende vitabu vingine. Nitaka tusome na sura ya 29, lakini nataka nisome mstari mmoja kama 9. Sura ya 9. Hekima imejenga nyumba yake, amezichonga nguzo 7. Hapa sura ya ngapi? Sura ya 9 mstari wa kwanza. Hekima imejenga nyumba yake. Inasema hekima imejenga nyumba yake na imechonga nguzo ngapi? Maana yake tunafundishwa hekima inaweza kujenga, hekima pia inaweza kutengeneza vitu, hekima inaboresha mambo, hekima inatuweka karibu, hekima inatufanya kuwa pamoja, hekima inatuleta kwenye upendo mmoja wa kuwamwaibisha shetani. Bila hekima tunaweza tusikae kwa pamoja. Amen. Basi turuke hapo niende kitabu kingine ili tuende mbele zaidi. Kuna wakati unakuja Mungu anahitaji watu wenye maarifa, mpendwa. Anahitaji watu wenye hekima. Unaweza ukawa umekaa mahali, ni siku ya ibada, hujaenda ibadani. Anakuja mtu anahitaji suluhisho kwako, unakosa hata maarifa ya kumwambia. Ukimwambia anaweza kukushangaa, sasa vipi? Mbona hata wewe hujaenda? Ina maana anataka aone hekima, anataka aone maarifa. Lakini unavyomwambia na imani unayomwambia, haoni uwepo, haoni nguvu, haoni ushawishi. Kwa sababu gani? Upo wakati unakuja mtu anahitaji kupata maarifa kwako. Ipo wakati mtu anahitaji kupata hekima kwako, akatengeneze nyumba yake, akatengeneze maisha yake, akatengeneze hata kwenye kazi yake, anahitaji hekima. Amen. Sikiliza, ipo wakati unakuja, ndipo tunaona wakati huu ulikuja kwa wana wa Israeli. Kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha nani? Cha Yusufu. Yusufu ambaye alikataliwa na wazazi wake kwa sehemu, lakini baadaye walimkubali, ndugu zake wakamtupa kule wakamuuza. Tunaona habari za Yusufu, alipelekwa akatupwa gereza la Misri. Baada ya gereza la Misri, Farao aliota ndoto. Kuna wakati watu wenye vyeo waliosoma na mamlaka duniani watahitaji hekima kwako, lakini wanahitaji hekima na maarifa kwako. Sasa kama hutakuwa mtu mwenye kumcha Mungu, utakuwa ni mtu ambaye hujitoi mbele za Mungu sana, hawatapata maarifa, hawatapata maarifa.
Farao ilifika kipindi alipotoa waganga na wanajimu na wabashiri wote wale wenye hekima wa Babeli. Walikuwa ni wenye hekima ya Babeli, ni hekima ya kidunia isiyo ya kimungu. Basi Biblia inasema Farao alipoota ndoto ilisema, sasa tumpate wapi mtu mwenye akili na hekima? Umeona hiyo? Tumpate wapi mtu mwenye akili na mwenye hekima? Tambua watu waliookoka, tu lazima tupate watu wenye akili na watu wenye hekima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho ya hekima na maarifa na vyote. Amen. Sikiliza, soma Mwanzo. Soma Mwanzo 41 mstari wa 39. Mwanzo 41 mstari wa 39, Biblia inasema hivi. Mstari wa 39 Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Kwa nini? Farao akamwambia Yusufu mwenyewe kwa mdomo wake, akamwambia kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote wewe Yusufu. Maana Farao alikuwa ameota ndoto, Yusufu alifasiri ndoto. Ndipo anasema hivi mbele za Yusufu, kwa kuwa wewe Mungu amekufahamisha hayo yote, hakuna mwenye akili kama wewe na mwenye hekima kama wewe tena. Ndipo akamweka kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Amen. Kuna wakati watu watahitaji majibu kwako, lakini majibu yenye hekima yatatoka kwa Mungu, kwa mtu amchaye Bwana. Ambaye anamcha Bwana atakataa maovu, atakataa mambo mabovu, atakataa uasi. Amen. Ndipo Biblia inaniambia Farao mwenyewe akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekujulisha haya na tafsiri ya ndoto yangu, tutapata wapi mtu mwingine mwenye akili? Hayupo. Wewe una akili na hekima pia. Amen. Hekima inatusaidia kuwasaidia watu wengine. Mpendwa, Farao ilihitaji mtu mwenye hekima na akili na maarifa, ndipo akamwambia tutafanya kukusanya miaka 7 ngano, tutakusanya tuweke kwenye magala, ndipo na hivi na hivi. Sasa wakati ule anakuja mtu mwenye hitaji, ni mgonjwa, mgonjwa kabisa, unaona mguu wake karibia unaenda kukatwa. Sasa usipokuwa na hekima ya kimungu, usipokuwa unamcha Mungu na kujitoa kwa Mungu, utamwambia ndugu yangu, yani ugonjwa huu sijui kama utapona. Hekima, maarifa na kumcha Mungu, kwa sababu unampenda Mungu, atakuonyesha ule uweza wake ndani mwako. Mungu atavumisha nguvu zake ili uwe jasiri kuambia watu kwamba Mungu atakuponya na hii kansa, Mungu atakuponya na hili gonjwa, Mungu atakuondolea hili. Amen. Sio kazi yako. Mungu anaweka nguvu ya maarifa kuwajaza watu hiyo hekima waweze kuponywa. Amen. Sikiliza Mhubiri, No, kabla ya Mhubiri, Kutoka. Kutoka ukisoma 31 mstari wa 3, wa 6 na wa 6 pia. Ukisoma 35 mstari wa 10 na wa 35 hadi wa 26. Kuna watu nataka uandike, andika. Kutoka 31, Kutoka 31 mstari ule wa 3 hadi wa 6. Kutoka 35 mstari wa 10 unaweka koma, unaruka unaenda kusoma mstari wa 25 na wa 26. Unaenda Mambo ya Nyakati ya Walawi sura ya 9 mstari wa 22 na wa 23. Haya, Kutoka. Hapa kwenye Kutoka kuna maneno ya wana wa Israeli na Bwana anawaambia maneno haya Musa. Nisome tu mstari mmoja, kwingine nitanukuu uweze kuona Bwana alimwambia nini Musa. Kutoka 31. Nisikilize kwa makini. Mafundisho ni zaidi ya vitu vya samani ulivyonavyo mwanadamu, alivyonavyo mtu. Maana mafundisho yataleta vitu, hekima na maarifa italeta vitu. Unasikia? Vitu havileti maarifa, vitu havileti hekima, bali vitu vinatakiwa kuletwa na hekima na maarifa. Amen. Utajiri unatakiwa kuletwa na elimu. Amen. Elimu gani? Ya kutoka kwa Mungu mwenyewe. 31 mstari wa 3 na wa 3 na wa 6. Sikiliza, nami nimewajaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Anasema na mimi nimewajaza. Hapa kuna watu wawili wanazungumziwa, Huri na Bezaleli. Huri na Bezaleli Bwana aliwachagua akawapenda. Anamwambia Musa, Musa anaambiwa na Bwana maneno haya, nimewajaza roho ya nini? Roho, ne? Anasema nimewajaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na mambo ya kazi ya kila namna. Hapa tukiwa na roho ya hekima, ndipo kama wana wa Mungu tutaanza kutembea kwa hekima hata juu ya kufanya kazi ya Mungu katika madhabahu ya Mungu, kufanya kuweka kila kitu na kazi zote zimuhusuzo Mungu. Nimeweka roho ya Mungu ya hekima, anasema mwenyewe Bwana, maarifa, ujuzi na mambo ya kila aina, kazi ya kila namna. Amen. Unajua, tukikubali kupokea hekima ya kimungu na maarifa ya kimungu, hapa kanisani kila kitu kitakuwa safi, mambo yatakuwa bora, mambo yatakuwa mwanana. Kwa nini? Tutaenda kushuhudia mitaa kwa mitaa, tutaenda kuambia wengine habari njema za upendo wa Kristo, tutaenda kuambia wengine, kuwatia moyo wagonjwa na wajane. Na kwa sababu gani? Mungu amekwisha jaza roho ya hekima, maarifa, na kila kazi ya kila namna amejaza ndani yako. Je, najiuliza ni tunda gani Mungu aliloweka ndani mwako? Roho gani aliyokuwekea Mungu? Kwa nini tumekuwa wavivu? Kwa nini tumekuwa tusiojitoa? Kwa nini tumekuwa tusiopenda mambo ya kimungu? Kwa nini tumekuwa tusijitoe wenyewe tukapenda kazi ya Mungu, tukampenda Mungu kwa kudhihirisha kwa mwili yetu, kwa fahamu zetu, kwa maarifa na hekima tulizopewa na Mungu? Sikiliza. Na kukata vito vya anasema hivi mstari wa 4, ili kubuni kazi ya ustadi kwa fundi na dhahabu na fedha na shaba. Hao waliwekwa kwa ajili ya madhabahu ya Bwana katika hekalu la Yerusalemu. Waliwekwa ili kunakshi vitu, kutengeneza, kupamba, kuweka vitu mbalimbali, viti, mavazi na kadhalika, mapambo ya mle ndani. Sasa anasema nimeweka roho ya hekima na maarifa na kila kazi ya kila namna ya kukata vitu vya dhahabu, vito vya rubi, kukata vitu vya kupendeza na kunakshi lile hema la madhabahu. Je, katika nyumba ya Mungu sisi hatukupewa roho za hekima ili tuweze kunakshi, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu na madhabahu ya Mungu ipendeze? Hatukupewa hiyo? Sikiliza tena, na kukata vito vya kutiwa mahali pa kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Basi kuna wale wanaojua kutengeneza, wanaweza kufanya vitu mbalimbali, maarifa mbalimbali, nao walihitajika sana. Mungu amewaweka hata hapa makanisani wapo, lakini leo hii hawatumii vipawa vyao, hawatumii zile karama, kwa sababu hekima imelala ndani, imesinzia usingizi. Hawaoni usingizi umelala, hekima imelala. Saa hizi ilitakiwa wamekuja wametoa manini haya, wamebadilisha hapa. Wale wa kunakshi wanasema mimi na wivu, nasikia ndani hekima inaniambia hili siwezi nikaliweka, nataka nibadilishe. Hapa naona vumbi kwenye mabati, nabadilisha. Hiyo hekima inalia ndani, inazungumza. Iko wapi hiyo hekima ambayo Roho Bwana ameweka na ndani yenu mpo humu ameweka, iko wapi? Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, nao wataniona. Wako wapi leo? Haya, ngoja twende katika Kutoka 35 tuone tena pale. Sikiliza vizuri. 35 Kutoka, mstari ule wa 10 peke yake na usoma. Na kila mtu kutii yakuti yenu, 35 Kutoka. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kufanya hayo yote ambayo Bwana ameagiza, yaani hayo maskani ya hema yake na okay. Kwamba wanaambiwa sasa kila mtu mwenye amepewa roho ya hekima aje afanye yale ambayo yamekwisha wekwa ndani mwake, roho ya maarifa, hekima. Kama kuna kupamba, kama kuna mavazi ya wachungaji, kama kuna mavazi kwa ajili ya watu fulani, basi wako watu wamewekwa namna hiyo. Bwana anamwambia Musa, watu hawa nimeweka roho ya hekima, nao wataandaa mavazi kwa ajili ya Haruni pamoja na wanawake pamoja na watoto wake. Sasa wako wapi leo hawa watu? Hawakuandaliwa katika madhabahu, hawapo siku hizi, walikuwa ni wa Agano la Kale tu. Tumwangalie Paulo anasemaje? Paulo anasema wale waendeleao kusimama katika madhabahu watatunzwa na hiyo madhabahu. Kwa nini Paulo asema hivyo?
Anarudilia maneno ya kutoka kule Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ni Biblia moja ambayo imemfunua Kristo zaidi. Amen, amen, amen. Maarifa. Kama wakipatikana watu wa namna hii wenye maarifa, watakayeshona mavazi, watakaye mambo ya chakula, watakayesimamia mambo fulani fulani na utaratibu, kazi ya Mungu inakuwa nyepesi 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 kwenda mbele. Amen. Haya, Mhubiri 10 mstari wa 12. Naenda kumalizia hivyo. Mhubiri sura ya 12, tusikie habari za hekima. Hekima, hekima ni ya thamani mno kwenye maisha yako. Hekima usikwepane nayo. Tafuta sana roho ya hekima, omba sana roho ya hekima, omba sana Mungu akupe roho ya hekima. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 12. Nasemaje? Nasema hivi, Biblia inasema hivi, maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu imeoza nafsi yake, eh? Imemeza nafsi yake. Amen. Maneno ya mwenye hekima, maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu imeoza, imemeza nafsi yake. Amen. Midomo ya mtu mwenye hekima ni neema kwa wanaomsikia, lakini mdomo wa mpumbavu imemmeza mwenyewe, kwa sababu amepungukiwa na kitu kinaitwa itameza nafsi yake. Mtu mwenye hana hekima anamezwa na upumbavu wake, lakini maneno ya mtu mwenye hekima yanaleta neema kwa wasikiaji, yanaleta neema kwa watu wengine. Ndio maana inahitajika watu kama hawa wenye maneno yenye hekima, ili yalete neema kwa wengine wanayesikia, yalete neema kwa wagonjwa, lete neema kwa wenye shida, lete neema kwa wenye wanahitaji kazi, wanaohitaji kwanza na wenye biashara. Amen, haleluya. Ukisoma katika Danieli 1:17 hadi 20 unakutana na habari za wenye hekima. Kule Babeli kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babeli. Alikamata mateka wana wa Israeli, wana wa Yuda na Yerusalemu, akawapeleka mateka Babeli, yani ambayo ni Iraki ya leo hii iliyokuwa ya Saddam Hussein aliyeuawa. Leo hii sijui rais wake ni nani, sijamshika sana. Hapo Babeli hapo. Babeli ilikuwa ni hapo Iraki hapo. Hapo sasa wakapelekwa pale utumwani. Ndio lile neno lilisema katika Danieli 20, Danieli 9 mstari wa 3, kwa kuvisoma vitabu. Hapa ndipo walipokuwa wana wa Israeli. Walikuwepo kina Daniel, kina Shadraka, kina Abednego. Biblia inasema wakaletwa vijana, mfalme akatafuta watu wenye hekima na wenye akili na wenye maarifa waletwe mbele zake watakayempa majibu. Baada ya hapo walileta waganga, walileta wenye hekima wa Babeli wote, hawakutoa majibu. Ndipo wakaenda kutafuta kwa wana wa Israeli, watu wa Mungu wateule kama wewe uliochaguliwa, wapate hekima. Ninasema hivi, upo wakati unakuja watu wanahitaji majibu kutoka kwako, wapo watu wanahitaji suluhisho kutoka kwako, lakini usipokuwa na hekima na maarifa ya kimungu huwezi ukatoa suluhisho kwenye maisha yao. Mfalme wa Babeli Nebukadneza alihitaji majibu kwa watu ambao walikuwa sio wafalme, lakini walikuwa wamembeba Mungu aliyo na maarifa kwao. Ndipo Danieli alipokuja akamwambia, e mfalme, ndoto yako na nini na nini ni hivi. Akafunua majibu ya ndoto ya mfalme kama alivyofanya Yusufu. Amen. Ndipo vile vile na wenyewe akawekwa katika hazina zote za Babeli kusimamia mambo na utaratibu wa Babeli, kwa sababu nao aliwafunulia ndoto za yule mfalme. Amen. Kwa nini? Upo wakati unakuja mpendwa, Mungu anahitaji watu wenye akili na maarifa yenye hekima kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Pale unapokuwa kazini kwako, pale unapokuwa kwenye biashara yako, pale unapokuwa unasafiri, pale unapokuwa huko unatembea sehemu mbalimbali, inahitajika hekima. Ni ajabu sana kumkuta mpendwa anaulizwa jambo lenye msingi kuhusu Mungu, anasema kwa nini unaniuliza hivi? Toa majibu, achana na maswali. Umjibu huyo mtu. Anakuuliza, je, umeokoka? Kwa nini unaniuliza hivi? Mwambie ndio, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anahitaji aone hekima, anahitaji apate hekima ndani mwako Kristo. Amen. Amen. Hekima inaponya, hekima inabariki, hekima inaleta vingi. Amen. Kitakachosababisha mtu aponywe kirahisi tena kingine, namba 1, kujitoa, kuonyesha unyenyekevu.
Unyenyekevu wa kuwaendea hao watu. Amen. Ukubali hekima unapoitwa, unaposhirikishwa mipango, unapoambiwa kanuni za kutembea nazo, jitahidi sana kuwa mtu mwenye hekima ya kupokea maarifa ya kimungu. Amen. Haya yote ninayokuambia leo, mimi sina faida nayo kwa ajili ya familia yangu, sina faida nayo sana kwa ajili ya nyumbani kwangu, na hayanisaidii chochote. Lakini Roho Mtakatifu ananifundisha nikufundishe kwamba utakapopata hiyo hekima na maarifa utasaidia wengine, hata kama sio mimi kwa wakati nisiokuwapo. Haleluya. Utawasaidia kizazi chako, utalisaidia taifa la Tanzania. Mungu hajakuokoa wewe kwa sababu yako wewe binafsi. Mungu anakuokoa wewe kwa sababu ya wengine. Kuna watu wanaangamia hawajui, hawamjui Yesu. Kuna watu wanapotea hawajui Yesu ndiye atakuja kuwaleta kwenye uzima wa milele. Bila Yesu hakuna uzima wa milele. Ukae ukilijua hili. Ndio maana unapaswa kuwaambia watu habari za ufalme wa mbinguni, kuwaambia maarifa ya Mungu na uponyaji wa kimungu. Amen. Na kuleta kwenye andiko la mwisho, tunaenda kumalizia. Ukiwa na hekima ya kimungu, hata maadui zako watakukimbia, maadui watakukwepa. Yaani hawezi kusimama mbele yako akahojiana na wewe. Yaani roho ya hekima, hekima ya kimungu ina nguvu ndani mwako, ukipata adui yako hawezi kusimama mbele yako, lazima atakwepa na kukimbia. Tuende katika Luka, kitabu cha mwisho, naenda kumalizia hapo Luka. Tutamalizia na Luka. Luka ile sura ya pili mstari wa kwanza, tusome Luka sura ya pili mstari wa 40 na 50. Tutaruka, naenda kusoma 50. Sikiliza hii katika Luka, tunaenda kumalizia hapo. Sura ya pili mstari wa 40. Nitaruka nitasoma na 50. 40 nasema hivi. Sikiliza Luka 40. Maadui watakukimbia siku moja. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo na kumpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Nimesoma maandiko mawili hapa katika Luka, mstari miwili. Luka sura ya pili mstari wa 40 na wa 52. Mstari wa kwanza wa 40 unasema, naye akakuwa katikati ya watu wenye hekima, naye akiongezeka hekima na maarifa. Lakini mstari wa 52 unasema, naye akazidi kuendelea katika hekima na kimo na kupendeza na kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Sasa ndugu yangu, umezaliwa mara ya pili kiroho. Tangu umezaliwa mara ya pili kiroho, je, wokovu wako unampendeza Mungu na wanadamu pia? Yesu alipozaliwa kutoka tumboni kwa Mariamu, alikuwa katikati ya watu wenye hekima na wakubwa. Yule mtoto alikuwa akiongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Je, wewe ulipozaliwa mara ya pili kwa kulisikia neno, na je, haukuweza kukua katika neema ya Mungu? Haukuongezeka nguvu katika neema ya Mungu ya ukombozi uliopata? Lakini mstari ule wa mwisho tumesema umetuambia, naye Yesu akazidi kuendelea kumpendeza wanadamu, kumpendeza Mungu na wanadamu. Je, katika wokovu wako unampendeza Mungu? Tafakari picha hiyo ndani yako. Je, unampendeza Mungu katika mzunguko wako wote wa ibada katika juma la wiki? Je, unampendeza Mungu na wanadamu? Je, unawapendeza Mungu na wanadamu wokovu wako? Hekima iliyo ndani mwako inampendeza Mungu na wanadamu? Yesu alikuwa katika kimo na neema na ile hekima ilimpendeza Mungu na wanadamu pia. Je, wewe mpendwa? Haya, nisome andiko la mwisho katika Luka 21 mstari wa 15. Nikuonyeshe kile Mungu anakifanya. Unawezekana unaona tu kawaida. Mstari wa 15, kwa sababu mimi nitawapa kinywa cha hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana na hiyo wala kuipinga. Hapa anasema katika Luka 21 mstari wa 15, nami nitawapa kinywa cha hekima ambacho maadui zenu hawataweza kushindana na hiyo hekima, hawataweza kusimama wala kuipinga hiyo hekima nitakayoiweka kwenu. Kwa Kwa hiyo kuna wakati tutakapoendelea kumtii Mungu ama kumpendeza Mungu, ndipo kile mzee alikuwa anashuhudia hapa asubuhi kinatimia. Unaelewa? Sikiliza, sikiliza. Hekima ambayo Mungu anaweka ndani mwako itakuja kuwashinda maadui zako. Kwa nini? Anasema hivi, kwa sababu mimi nitawapa kinywa cha hekima ambayo watesi wenu, watesi unawajua, wanaowatesa, yawezekana ni magonjwa, yawezekana majambazi, vibaka na hali mbalimbali za mateso. Mungu anapoweka hiyo hekima, anasema watesi wenu hawataweza kuwashinda wala hawataweza kuipinga ile hekima atakayoweka ndani mwenu. Ndio maana unaweza kufika wakati mwingine ukapishana na watu au wakashindwa kukuelewa kwa sababu ya hekima Mungu aliyoweka ndani mwako. Kama kuna hekima Mungu ameweka ndani mwako, maadui wataikwepa hiyo hekima kwa sababu ina nguvu ndani yako. Hawawezi kuipinga na hawawezi kushindana na hiyo hekima. Wakati ule wamekushikia na panga, wakati ule wanakunena vibaya, wakati ule wengine wamekukalia vitako kwenda kuloga njia panda, ile hekima aliyoweka ndani ya kinywa chako Mungu mwenyewe, ile hekima hawataweza kushindana nayo, ile hekima hawataweza kuipinga, ile hekima hawataweza kusimama mbele yake. Itakupigania na itakushindania ikiwa tu umetembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Simama juu kwa miguu yako miwili. Simama juu kwa miguu yako miwili. Hupo wakati unakuja, watu wanahitaji kuona hekima kutoka kwako. Je, wataiona hekima? Bwana anasema, nami nitaweka ndani, nitawapa kinywa cha hekima. Nitawapa mimi, anasema kwa sababu mimi nitawapa kinywa cha hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kuipinga hiyo hekima. Je, unaijua ni hekima ya namna gani? Hekima ambayo Mungu anataka kuitoa kwetu leo ni hekima ambayo inaenda kushinda hata kazi za adui, kushinda viambaza vya magonjwa, kushinda haila zote za mwovu shetani. Hawachawi hawawezi kusimama mbele yako kama hekima ya Mungu ikithibitika ndani mwako. Ukiwa hekima ya Mungu umeithibitisha, unampenda na amedhihirisha hekima yake, hata ukisimama mabarazani, hata ukienda mahakamani, hata ukienda mapolisi, hekima itakusimamia yenyewe. Hekima itasimama. Amen. Hata waloge, hata weke njia panda, hata wachukue mavazi yako, hata wachukue chochote cha kwako, hata wakija wakiomba wape, waambie naenda kukuloga, waambie Mungu wangu ana majibu kwa ajili yangu. Waseme hamna, naweza kukuloga leo, mwambie chukua chochote unachokitaka mpe. Lakini hekima ya kimungu iliyo ndani mwako haiwezi, hawezi akasimama mbele yake, wala hawezi akaipinga. Hii ni roho ambayo inatakiwa kuomba. Nataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaomba roho ya hekima, unijaze hekima yenye kuleta majibu na suluhisho la majibu kwa wengine pia. Haleluya. Simama juu kwa miguu yako miwili. Nataka umwambie Bwana kwa maombi, nahitaji Bwana unipe hekima. Wakati mwingine nimeshindwa kusimama katika zamu yangu, wakati mwingine nimeshindwa kujitoa, na ndio maana nimetindikiwa mambo mbalimbali. Maana kwa Bwana kuna hekima inayodumu milele, kuna fedha teule, utajiri unaodumu milele, na hekima na haki pia, vyote vitoka kwa Bwana. Amen. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimesikia leo ya kwamba kwako kuna hekima na utajiri udumuo na haki pia idumuyo milele. Bwana Yesu, umesema utanipa kinywa cha hekima, na hiyo hekima itawashinda watesi wangu, na hiyo hekima itawashinda maadui zangu. Baba, naomba hekima, hekima ambayo watesi wangu hawatasimama mbele zake, watesi wangu hawataweza kuipinga. Baba, naomba hekima, nijaze roho ya hekima, nijaze roho ya maarifa, ili niweze kutumikia nikiwapendeza.